Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba amewaagiza wakuu wa wilaya kuhakikisha fedha za 10% zinazotolewa kwa vikundi ziwe zinatolewa kwa uangalifu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanaopewa mikopo hiyo wao wanajishughulisha. Serukamba ameyasema hayo leo katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa, ambapo amesema mikopo ya 10% mara kadha imekuwa ikitolewa kwa watu wasiojishughulisha na kupelekea fedha hizo kutorudishwa. Aidha, Peter Serukamba aipongeza halmashauri ya wilaya Ikungi kwa kuwa manufaa na kuleta tija ndani ya wilaya hiyo baada ya ukusanyaji wa 10% za mikopo.
Mimi nawapongeza watu wa Ikungi kwa maana ya halmashauri na mkurugenzi kwamba tutafute namna kwamba fedha hizi tuwaondoe watu kwenye umaskini. Tunawaondoaje? Tuwape shughuli za kufanya. Tusisubiri, pia tusisubiri waje. Wengine tuwa create sisi. Kama walivyofanya watu wa Ikungi. Wamewa create, wanawapa na soko, na sasa na watu wengine wote wananunua yale matofali. Kwa unaweza ukaona wa vijana hawa wakiendelea, you can track. Lakini siwe ni shughuli ya watu kuomba huko kijijini, huwajui, wanagawana hela, ndio maana hata kuzikusanya imekuwa ni shughuli. Kwa sababu wanaopewa wengi hawana kazi wanazofanya. Si kama naeleweka vizuri sana. Hizi hela tunapambana hapa tuwape. Tuone 10%. Serikali nia yake inataka ndiyo fedha zitatusaidia kwenye kutatua tatizo la ajira. Si kama naeleweka vizuri. Lakini tusiwaachie watu waamue wenyewe, tujiongeze. Ili fedha hizi ni ndogo, lakini ziwe na faida kwenye maendeleo ya vijana wetu, wakina mama na hawa walemavu. Isiwe ni shughuli ya watu kuja kugawana hizo hela na kuondoka. Unaweza sehemu zingine. Sasa hivi hapa mkoani tuna watu wa RUWASA wana ile ligi ya kuchimba visima, sio? Mnaweza mkawakusanya vijana wenye mashamba hata eka 5 tu. Kaambia eka zenu 5 hizi tunachimba ligi ya zile hela mtumie kidogo, mchimbe ligi, mtapata maji, anzeni kilimo cha umwagiliaji hapa. Limeni mahindi kwa eka 5. Si mmewapa mtaji, watanunua mbegu, watanunua mbolea, watalima. Baada ya miezi mitatu minne watavuna. Wakivuna wakiuza hela wakayopata wanarudisha, lakini mmewaokoa. So lazima tuende mbele zaidi namna kuwaelekeza kutumia fedha hizi. Isiwe ni shughuli ya watu, ni hela mnazo. Kwa hiyo itatokea sisi wanasiasa, diwani ataanza kikundi chake, wanadhani amewasaidia, zile wanagawana wala hazina impact. Baada ya masaa mawili zile hela hazina impact, hatujawasaidia, halmashauri haijasaidia, vijana bado wamebakia na umaskini wao. Si kama naeleweka vizuri. Naombe sisi wenyewe tujiongeze kuwasaidia hivi vikundi. Vitu gani vya kufanya? Activities gani wafanye? Watu wa Shanta wanakuja hapa, wanafungua mradi Ikungi. Tafuteni vijana pale, kuna activities nyingi za kufanya, za kusupply vyakula, kusupply si kuku, sijui mayai. Kwa hiyo vijana 10, 20 au wakina mama wakaungana, ukawatafutia soko, mnawapa mtaji nyie halmashauri, mna hakika wakipata lile soko zile hela zitarudi kwenye halmashauri, lakini wao watafanyaje? Wataendelea. Ndio mimi nadhani nitaka nitoe comment hapa kwamba fedha hizi tusifanye shughuli ya kuzigawa. Kama tukija hapa tunaulizana halmashauri, mbona hamjagawa? Mbona hamjagawa? Mkiulizana hivi hizi mlizogawa tumeondoa watu wangapi kwenye lindi la umaskini, hatuwezi kusema. Na nadhani nia ya fedha hizi ni kutatua umaskini wa watu wetu. Na umaskini unaondolewa kwa watu wanaofanya kazi na kujishughulisha.
Ifanya kwa kweli, kwa kupitia kikao hiki ni kushukuru sana, ni kuhakikishia kwamba hii iliyobaki mimi pamoja na mkuu wa wilaya tumejipanga kuhakikisha kwamba mpaka kumaliza mwaka wa bajeti huu, hizi zote hizi ambazo zimebaki, wale waliozichukua kwa upande mwingine tuweze kuwabana na waweze kuzirejesha ili ziweze kufanya kazi kwa manufaa ya wananchi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hawa ni binadamu. Akikaa na fedha wiki moja, wiki mbili, hujaenda kuzifuata, akipata matatizo hakuna namna atazitumia tu.
Kwa mengine haya yanasababishwa na nyie kutofuatilia.